Mwingine.
Mtukufu, kwa majina naitwa Dionisia Dionisi. Mimi katika meditation ya usiku wa leo, kwanza kipindi cha nyuma nilikuwa najiuliza upande wa nyumbani kwetu ninakozaliwa, kwa nini akizaliwa mtoto wa kiume wa kwanza anakufa? Kila mtu anayezaa mtoto wa kwanza wa kiume anakufa. Ilikuwa ni mawazo nawaza, ilinichukulia muda, lakini sikupata jibu. Lakini usiku wa leo wakati meditation hiyo inaendelea, nikapelekwa sehemu, yaani nimeonyeshwa sehemu, kwa sababu niliongea nahitaji kumuona babu yangu. Babu mimi tangu nizaliwe sijawahi kumuona, lakini kwenye picha namtambua. Basi ghafla ndo ikanijia ile sura ambayo ninaionaga kwenye picha. Nikamuuliza, wewe ndo babu? Akasema ndio, mimi ndo Siliveri. Nikasema kwa nini upande wa nyumbani kwetu akizaliwa mtoto wa kiume wa kwanza lazima afe? Akasema, akanijibu akaniambia hivi, akasema nyie kizazi kilichokuja kilichozaliwa hamjui kinachoendelea ndani ya familia yenu au ndani ya ukoo wenu. Nikasema ni kwa nini? Akasema wakati mimi nikiwa hai nilikuwa ninachinja, ninatoa sadaka ya mnyama wa swala, na mwaga damu. Ghafla ukaja mti mkubwa. Huo mti na ukumbuka ulikuwepo mazingira ya nyumbani, lakini ulishaga katwa sasa hivi. Akasema walipozaliwa wazazi wenu hawakuendeleza zile mila na desturi. Kwa hiyo sisi upande wetu mtoto wa kwanza wa kiume akizaliwa lazima tumwage damu, yaani tutoe sadaka kwenye mti huu. Lakini tulipoondoka sisi wazazi wao, ndio maana tukio hilo linaendelea mpaka sasa hivi. Ukweli nimeshtuka, nimefikiria mengi, kwa sababu uzao wetu kweli watoto wa kiume waga wanakufa kweli, haijalishi kwa mwanamke, haijalishi kwa mwanaume, kila anayezaliwa mtoto wa kiume anakufa. Ghafla wakati nipo namuuliza babu, akaja mbabu mwingine, ila sijamuelewa ni nani, akawa ameshikilia ngozi ya swala, mbele kulikuwepo na moto mkubwa, akashika upanga akasema, mnaona jinsi tulivyokuwa tunamwaga damu. Ghafla akawa amesema kwa lugha ambayo mimi sijaijua, kuna maneno ameyatamka kwenye mti ule, akasema mkitaka familia ikae sawa lazima muendeleze hivi hivi, na msipoelewa kitakachoendelea ndio hicho hicho. Ghafla nikatoka, sijajua kitaendelea kipi baada ya hapo, yaani sielewi. Labda nikuulize nabii.
Sasa ulitakiwa ukamilishe, ulitakiwa pale ukamilishe.
Nilijihisi kuogopa kwa sababu mazingira niliyokuwepo nimeogopa kweli.
Haya, mtu mwingine tutajua baadaye.
Utukufu. Mimi maono yangu ya usiku tulipolala pale, nikakaa muda kidogo kama dakika 2, nikaanza kutetemeka, tumbo likatetemeka na mikono ikaanza kutetemeka, ikatetemeka. Baada ya hapo nikapelekwa, nikakutana na bibi yangu, lakini akawa anaficha uso wake. Nikamuuliza wewe ni nani? Akasema bibi yako. Nikasema kama wewe ni bibi yangu mbona huonekani? Akasema mimi najificha kwa sababu wewe hujui ulizaliwa na wakina nani. Nikasema bibi yangu, kama wewe ni bibi yangu nilikuwa nakupenda sana, mbona huonekani? Akasema nitarudi baadaye. Akaondoka. Akakutana na mtu mwingine, akasema wewe ni nani? Akasema wewe ni mimi ni babu yako, lakini naomba usinifuate, ninakoenda ni pabaya, hujaruhusiwa wewe kufika huko. Nikasema hamna, nataka twende. Baada ya hapo baba yetu huyu nabii akanirudisha, akasema rudi. Nikarudi tena, wakanipeleka. Kufika kule nikakutana na babu yangu tena, akasema mimi nakuhitaji, lakini pale unapoishi utokepo, ila kwa sasa nenda uishi, lakini muda mchache utokepo, sio pazuri, ni pabaya. Nikasema sawa. Baadaye tena bibi yangu akafanyaje? Akarudi akaniambiaje, we nenda ujitahidi ufanye kazi sana, Lakini kazi zako uanze kuuza nini? Maandazi, ndio kazi yako, biashara yako ya kufanya. Tukakaa tukakaa, nikasema sawa. Baadaye akasema ila sehemu zingine unazoenda sio nzuri. Wakanionyesha nyoka. Nyoka ya kwanza ikapita ikakimbia, zikaja mbili zikapita. Nyoka ya nne ndiyo baba yetu wa kiroho aliikamata na kuiua. Ndiyo maono yangu hayo.
Amina. Si ndio kauze maandazi?
Glory. Ninamshukuru Mungu, nashukuru madhabahu ya mahali hapa, yaani kwa manulizo niliyoniuliza usiku, yaani mi maono niliyoyapata wakati kulala kwangu, niliyoyapata maono, yaani nilipolala upande huu kuanzia kichwani ndipo nilikuwa nimeweka vile vitu baba ambavyo amenipa baba, nikasikia moto unawaka mkono huu, kulikuwemo vijitu vinakata, yani kusema kwamba kama vile kama siafu, yani nimekatwa mkono, yani nimekatwa mkono, yani mpaka nikalia, nikatoa machozi. Yani wakati nimelala nikatamani niamke, yani nikasikia moto unawaka katika ubavu mzima kuanzia kichwani, yani mkono wote, yani ubavu mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Yani hapo nikaendelea kuvuta pumzi nilivyokuwa ninavuta, nikaendelea kuvuta pumzi. Yani mkono yani ubavu zikaendelea kuuma, yani ukauma ukawasha, yani nilikuwa na moto, yani huo moto sijawahi kuona. Yani labda kama unavyoona kama unaweka chakula jikoni na wako moto, na mimi ndo nilikuwa ninavyofanana. Ndo maoni yangu hayo niliyoyaona hapo. Sijui ni kwa nini baba yangu utakuja nikuulize tena mengine. Asante.